Unajikuta mko hapo. Ha? Mpaka mama anakuja kuangalia usiku, akisikia mmoja anang'orota ni kuwavuruta kuwaodaka. Kimani mwana okomeire. Sasa nitafanya nini? Utafanya nini? Alafu Saturday, unajua kuguni zikiwa nyingi zilikuwa zinaingia kwa ile mpira. Nilikuwa naangalia documentary moja Geographical Channel. Documentary ilikuwa inasema kuguni inaweza kukaa miaka 10 bila chakula. Hiyo kamdudu ni kabaya. 10 years. Kanaweza kukaa. Kanakaaga kwa kitanda ya mpira, kanakuwa flat kama karatasi na bado kako hai. Siku ile katatoka katanyonya mtu damu, katakuwa kama kapipa. Ha? Kuguni inakaa 10 years. Yeah, ikiwa kwa hiyo kitanda ya mpira zinajipanga hapo. Yaani unaweza kufanya zinatoka ni kama makaratasi, lakini bado ziko hai. Sasa siku moja tulikuwa tunachukua ni siku ya mpaka mtu akiwa kama mita 500 akikuja kwetu nyumbani angeuliza kare gogo ni murashina, because ziko na marashi yake ya tofauti. Mtu akiwa very far anaweza kusikia hiyo marashi. Nyinyi inaonekana hamjakutana na maneno. Zilikuwa zimenikula mpaka nilikuwa na hata hapa tumbo yangu siku hizi kuna mahali panakuanga na sehemu black black, because nilikuwa ninajikuna mpaka nashindwa kujikuna mkono, nachukua ile kagunia. Kagunia kana ironi ugethwaga na koguo, alafu unajaribu kushika, unajikuna kila mahali because ya vile zimekukula. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Lakini bado nilikuwa nimeitwa na Mungu. Praise the name of the living God. Bado nilikuwa nimeitwa na Mungu. Na Mungu amenitoa hapo ndio nikutie moyo, nikuambia kwamba hata wewe anakujua kwa jina lako. Faith considers the facts. Wakati Mungu anasema atakubariki, atakuinua, atakupeleka katika mataifa mengi, sio kwamba Mungu ni ignorant ya kwamba hauna passport. Anakuzungumzia uchukue. Bwana apewe sifa. Faith considers the facts. But the facts cannot hinder faith from working. Any fact in your life cannot hinder God to bless you. Haijalishi kama ni ya ugonjwa, haijalishi kama ni ya family background, haijalishi kama ni ya masomo, all the facts brought together in your life cannot challenge the word of God. Praise the name of the living God. Yeye haoni giza, yeye haoni mlima wakati anakuja kutimiza ahadi zake, kwa sababu yeye ni Mungu. Praise the name of the living God. Faith considers the facts. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wengine waliotembelewa na Mungu walikuwa naona ni kana kwamba Mungu hajui anazungumza na nani. Lakini Mungu huwa ana consider the fact. Abraham aliconsider the fact, lakini akaendelea kumwamini Mungu. Siku ya leo nataka uchukue facts zote ya kwamba mimi Mungu anasema atanibariki, jamii yetu hakuna mtu wa kunisaidia, sina capital, sijasoma, mambo haya yamefanyika, mimi niko na huu ugonjwa. All the facts uzilete pamoja. Sikwambii unapoamini Mungu uwe ignorant. Hizo facts zote ukizileta pamoja, praise the name of the living God, uwe na imani Mungu atazishughulikia zote. Haleluya. Wakati Saul aliona kama Samueli amekosea, anauliza Samueli, wewe haujui mimi ni nani kuniambia mambo makubwa hivyo? Don't you know my family background? Haujui mimi ni Mbenjamini? Haujui watu wetu they were annihilated, walimalizwa, na mimi ndiye mdogo katika jamii yetu, haujui? Praise the name of the living God. But faith considers the facts. Faith haina problem mahali ambapo kuna any fact, iwe ni ya ugonjwa. Mungu kwanza hufurahi sana ukiwa na ugonjwa ambao umeenda mahospitali nyingi na uko na hizo madocument. Those are facts ya kwamba wewe ni mgonjwa. Mungu hufurahia mahali kama hapo. Anasema hii ni platform nzuri, nijidhihirishe kukiwa na facts. Praise the name of the living God.
Ndiposa Mungu hukubali ya kwamba tuwe tumetoka mahali, hata majirani kama kwetu, hata wale watu masikini walikuwa wanasema sisi ni masikini. Umeshawahi kusikia hivyo? Yaani watu ni masikini lakini wanasema nini? Ya, unajua kuna umasikini mwingine mbaya. Kama kwetu ulikuwa mbaya kwa sababu kuna umasikini. Unajua hata nyumba ikiwa ya nyasi, si unaweza kupanda fence ile ya cypress inafunika nyumba. Lakini sasa kwetu problem ilikuwa nyumba ya nyasi, lakini hiyo fence inakataa kukua. Yaani unapanda ile fence, hata ile ya maigoya zilikuwa zinatumiwa sana. Na unajua kwamba kwetu maigoya ndio ilikuwa tissue paper. Inakataa mpaka kukua. Sasa hata hiyo maigoya unaenda kukata kwa jirani. Jirani anakukuta ukikata fence, anakuambia kimanino giriwathukia. Kamwera ehe ni makioro, sio kuharibu fence, ni ya choo. Kwa sababu kwetu hakuna. We haujawahi kujiuliza kwa nini maskini huwa hawapandi maua? Hebu enda mahali kuna umasikini ujiulize, hawezi kurembesha nyumba na maua kidogo, na maua ni ya bure. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Faith considers the facts. Ya kwamba hata masikini wanakuita masikini. Ndio wakati juzi niliambiwa kuna kagazeti kingine kalikuwa kameandikwa kauko kwetu, lakini nafikia ni Gata Press tu, ilikuwa inasema ati kuna watu wale tajiri, kuna mmoja sijui MP alafu na mimi. Sijui kama ni juu ya kwenda na gari nzuri nyumbani wanaona kama mimi ni tajiri mkubwa. Lakini unajua Mungu akikubariki, it is utajiri wa mtu sio katika mali aliyo nayo. Mungu akikubariki anakuweka kitu alama ya kwamba umebarikiwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because utajiri pia sio uwezo tu wa kuwa na pesa, ni uwezo wa kupata. Jina la Bwana ipewe sifa. Mungu anaweza kukupatia neema hata kama huna milioni kwa account. Ukitaka milioni unaweza pata. You are a rich man. Praise the name of the living God, because the grace of God is upon you. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu wanaweza kutoa kila kitu na bado Mungu atawabariki. Kwa sababu gani? Wako na neema juu yao ya kuattract utajiri, unaweza kuja kwao. Faith considers the facts. Najua watu wengine huwa mnakataa kuamini Mungu kwa sababu ya facts. Kwani hajui? Kwani haelewi? Kwani hajui nimesemekana hivi? Kwani faith is not ignorant of all the facts. Oh, Mungu alisema nitaolewa na sasa niko na miaka 40. Faith haina shida na facts zako. Those are facts. Ya kwamba you are old, yes. Lakini imani haiwezi kuzuiliwa na any fact in your life. It can work against the facts. Praise the name of the living God. Oh, hapa unaweza kuwa na kanisa kubwa na hapa hakujawahi kuwa na makanisa makubwa. Faith can work against the facts. Praise the name of the living God. Amen. Mimi naona hii kanisa ikiwa ndogo katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Watu wengi watakuja kuona Mungu wa mahali hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Watakuja kumuona kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukutendea wewe. Hakuna publicity kubwa kama wewe. Hata mwanamke ule Msamaria baada ya kutendewa na Yesu, Yesu hakwenda kwa kijiji kuleta watu, ni mwanamke alisema, kujeni muone, kujeni. Wewe ndiye utakuwa publicity ya kanisa kwa sababu ya yale Mungu atafanya katika maisha yako. Watu watakuja kusema kama ni huyo mama, wacha tukamfuate tuone hiyo kanisa. Kwani kuna nini? Kwani kumefanyika nini? Praise the name of the living God. You are the one who is going to publicize the work of God. Praise the name of the living God, because of what God is going to do in your life. When God heals you, when God heals your family, when God blesses your business, when God gives you a breakthrough, praise the name of the living God. Pia yeye mwenyewe anajipublicize. Ndiposa Mungu huwa anasema ya kwamba akitenda mpatie utukufu. Jina la Bwana ipewe sifa. Kwa hivyo Mungu akikubariki sio vizuri kusema watu wengine ni hapa huwa hawana. Wacha kusema I'm smart. Siwaambie watu wazi. Smartness yangu haikuwork, lakini nilipomwamini Yesu alinifanyia. Praise the name of the living God. I know there are people who are smart, but they are not able to put bread on the table. Hallelujah. Because the horse is made ready for the day of battle, but victory belongs to God.
Kuna watu wameandaa farasi, lakini farasi ni Bwana hupatiana ushindi katika vita. Vita havishindanwi kwa sababu ya wingi wa farasi, ni Mungu hupatiana ushindi katika vita. Kuna watu walio na wingi wa farasi na wewe hauna wingi wa farasi. But if God is for you, who can be against you? Praise the name of the living God. Pengine hauna mtu wa kunisaidia. Yule mwanamume alikuwa na miaka 38 amekaa pale, Yesu amemkuta, anasema unajua mimi huwa sina mtu wa kunisaidia. Yesu akamwambia ukiamini usingojee mtu wa kukusaidia, niko hapa. Praise the name of the living God. Pengine hauna watu wa kukusaidia, but Jesus is able to help you in your situation. Praise the name of the living God. Wapendwa, si tuinue imani yetu wiki hii, tuone Mungu akifanya mambo makubwa, tuone tukivuka daraja za maisha, tuone tukienda ng'ambo ile nyingine, tuone tukibadilishiwa majira mengine katika jina la Yesu Kristo. Tuone asubuhi yetu ikiingia, tuondoke usiku wa kilio, tuingie asubuhi ya furaha. Si urudi mahali ambapo ulikuwa unatangaza unasema God can do it in my life. He is the same yesterday, today and forever. Rudi mahali pako pa imani na uendelee kutangaza ya kwamba anaweza kutenda. Thank you, Lord Jesus. We give you praise, O God. We give you glory, Jesus. We give you honor, dear Lord. Tunapoenda kuomba siku ya leo, kuna watu tu Mungu anangojea uinue imani yako na Mungu atakutana na maisha yako. Kuna watu Mungu anangojea ujiachilie kwake, ajitukuze na maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Mungu hupenda kuonekana. Kuna mtu alikuwa miaka 40 ni kipofu. Wanafunzi wakauliza Yesu, nani alifanya dhambi huyu mtu akawa kipofu? Yesu akasema hakuna mtu aliyefanya dhambi. Huyu mtu alizaliwa hivi ndiyo matendo ya Mungu yakaweze kuonekana. Kuna watu hata hufika mahali wanaanza kujihukumu, kariki ndeke ile Ngai, kwani mimi ni nini nilifanya? Huyu mtu alikuwa 40 years ameishi akiwa blind, lakini alikuwa hivyo ndio siku moja Mungu ajitukuze na maisha yake. Kuna watu hupitia shida katika maisha. Kuna watu hufail mpaka wanaonekana kama wamelaaniwa, lakini hali yao huwa ni platform ya Mungu. Siku moja Mungu awainue, watu wajue ya kwamba kuna Mungu. I feel there are people here ambao wako katika hiyo hali. Mungu anataka tu ajitukuze na maisha yako. Unaweza kujiuliza, kwani nilifanyia Mungu nini? Hakuna kitu ulifanya. Kuna wakati tunaweza kudeal na misingi mibaya katika jamii zetu. Tunadeal na kila laana. Tunafanya kila kitu ambacho tunajua, mpaka tunashindwa kujiuliza maswali, kwani ni kitu gani kinafanyika? Mtu huyu aliishi miaka 40 akiwa kipofu, lakini alikuwa hivyo ndio siku moja Mungu ajitukuze na maisha yake. Maisha yako yanaweza kuwa vile yalivyo siku ya leo, ndio Mungu akaweze kujitukuza. Can you release your life to God tonight? Can you release your life to God this week? Na umwambie Mungu, nitakuamini. Umwambie Mungu, nitainua imani yangu. Na uinue imani yako in a way ya kwamba don't give God a limit of what he can do. The Bible says he is able to do exceedingly, abundantly, above, more than